Mwaka jana 2020 wakati sisi tumeanza ku experience COVID hapa Machi nadhani. Ilikuwa Machi 2020 tukaanza ku experience hapa, japo duniani ilikuwa ishaanza. Mafuta ya mfano petroli tulifika kati tukanunua 1600.
Ndio.
Kama utakumbuka mwaka jana 1600. Sasa tunazungumza ni 2000 na ushia. Of course COVID ilikuwepo mwaka jana na mwaka huu COVID ipo, lakini mwaka jana mafuta tulinunua 1600.
Kwani COVID imeanza lini?
Of course najaribu kukuonyesha experience ya sisi tumepata COVID, tunatangaziwa sasa kwamba COVID ipo ni mwaka 2020 Machi kwetu hapa nyumbani.
Ndio.
Huko kwingine huwa ni ilikuwa imeshaanza mapema, ila hapa kwetu tukawa tumenunua kwa bei ya chini kabisa mafuta. Sasa tunanunua juu zaidi. Hili swali nataka kulinganisha kwa maana ya experience. Kwa nini COVID inakuwa kichaka? Labda mtu anataka
Sio kichaka. Unajua mwaka jana ni hivi. Nakushukuru niseme nilikuwa nakutania mtani wangu. COVID kilichotokea ni nini? Duniani kote nchi zina hifadhi ya mafuta. Sawa. Kwa wakati COVID inalipuka mwaka jana hiyo Machi, nchi za wenzetu ilianza 2019 mwishoni ile tushaanza kusikia sikia na nini na nini. Hifadhi za mafuta kwenye maeneo mbalimbali zilikuwa kubwa. Kwa maana yake wakati tunaanza ile COVID ilikuwa ni rahisi kuwa bei chini, kwa sababu kwanza nchi nyingi zilikuwa hazijafikia kufanya huo uamuzi wa kufanya lockdown, kwa mfano kufunga viwanda, kufunga, kuondoa wafanyakazi kwenye nini uzalishaji na nini. Nchi nyingi zilikuwa hazijafikia kwenye hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna hifadhi, kuna stock ya bidhaa zilikuwa bado zinakuja. Kwa hivyo kupata bei ambazo zilikuwa chini kwa wakati ule ilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Alafu unajua kilichokuwa kimetokea, kwa mfano kwenye mafuta. Kwanza kulikuwa kuna akiba ya mafuta kwenye nchi mbalimbali huko kwa wazalishaji na nini na nini. Sawa. Lakini wakati huo huo viwanda vingi au mahitaji ya mafuta yakapungua kwa wakati ule, kwa sababu viwanda vilianza kuwa vinafungwa. Si ndio? Vilikuwa vimeanza kuwa vinafungwa. Kwa hiyo sijui kama unanielewa vizuri. Mafuta yapo yaliyopo kwenye hifadhi, wanaotakiwa kutumia wanafunga, hawazalishi, kwa hiyo hawatumii mafuta. Kwa hiyo kwa kanuni za kiuchumi pale mafuta yanapokuja kwetu huku, hiyo bidhaa inaanza kushuka bei. Lakini kwa sababu hawazalishi na wale wanaozalisha mafuta nao wakapunguza. Wakapunguza kwa sababu nao wanachukua tahadhari. Hiki kiasi tulichokuwa nacho hiki kikapungua. Kikipungua, kanuni za uchumi zinasemaje? Bei zinapanda. Ndio kinachotokea.
Okay, lakini
Lakini bado nataka kusisitiza nani, Alois.
serikali mmetoa mwongozo. Mheshimiwa Rais Samia kwa nia njema akajaribu kusema kwamba wakati anaongea na Wizara ya Nishati waondoe tozo kadhaa. Tukamwona na waziri anasema mtapoteza kiasi cha bilioni nadhani 101 hivi kwa sababu ya kuondosha zile tozo hivi. Na tukadhani mafuta yatapungua. Lakini pamoja na kuondosha hizo, pamoja na serikali kutamka, inawezekana ikawa imetamka haijatenda. Pamoja na serikali kutamka juu ya mafuta, kesho yake tukadhani mafuta yatapungua, yakapanda. Petroli ikapanda.
Nachotaka
Tusaidie kwenye hili, umma uweze kujua.
kuambia Alois. Kwanza nataka nikwambie, kama serikali isingechukua hatua ile, hii bei ya mafuta isingekuwa hii unaiona sasa.
Hii 2000 na kitu.
Ingekuwa zaidi ya hii. Serikali ilichokifanya ni kwenda kupunguza zile tozo ambazo zilikuwa zimewekwa kwenye bidhaa hii, ili kupanda huku kwa bei ya mafuta kunakotokea duniani kote kusije kukawa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa pale kilichofanyika ni kupunguza makali. Yani serikali inahangaika wananchi wasipate gharama za juu sana za mafuta, lakini haina maana kwamba watapata mafuta kwa bei chini ya pale. Mafuta, Alois, yamepanda kwenye soko la dunia. Sisi Tanzania sio kisiwa, tunatumia mafuta hayo, hatuna mafuta yetu. Sawa. Ingekuwa ni mahindi tunayolima hapa Mwanza na Tanzania au mchele, tunazungumza tu wenyewe. Si kama hivi, sehemu duniani sehemu nyingi sana bei ya chakula imepanda. Duniani bei ya vyakula imepanda, kafuatilia. Imepanda sana. Lakini sisi Tanzania imepanda. Iko chini, tunalima wenyewe. Hizi bidhaa tunaziagiza kutoka nje ya nchi.
Yapo yamepanda, kuna baadhi yamepanda. Labda tuseme hivi, ukitaka kulinganisha na sehemu fulani, lakini kwa maana ya experience ya watu sasa kwamba kama mimi nilikuwa nanunua sukari 1800, labda ipo 2300, 2800.
Sukari, bidhaa kwa bidhaa, kutakuwa na maelezo kwa bidhaa na bidhaa. Sukari ni kama nilivyokuambia kwenye mafuta. Sukari tuna uhaba. Hatuzalishi, na ndio kitu ambacho serikali sasa hivi inakifanya. Hatuzalishi sukari ya kutosha kutoka ndani ya nchi. Tunalazimika kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Sukari ile inakuja kwa bei kubwa, lakini kuna sababu zingine kwa ajili ya sukari. Sawa. Ukitaka nitakwambia. Sasa hivi Kwenye juhudi hizi za kuongeza uzalishaji wa sukari, tunataka sisi ifikapo mwaka 2025 tuwe na tani 625,000 za sukari tunazozalisha, kama 600,000 kama na 65,000 hivi, tufikie huko. Tunafanya nini? Tunaongeza uzalishaji kwenye kiwanda cha Kilombero, tunaongeza Mtibwa, tunaongeza Kagera. TPC pale hawana sehemu ya kuongeza, wanaendelea vile vile japo wanazalisha kisasa. Lakini pia tunakwenda kuanza kuzalisha tani 50,000 kwenye shamba letu la Mbigiri. Ukijumlisha hizi juhudi zote zinazofanyika, 2025 tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na tani zaidi ya 600,000 za sukari. Tutamaliza sisi mahitaji yetu kwa mwaka ya sukari ni kama tani 420,000. Tunapata upungufu wa kati ya tani 40,000 mpaka 50,000 kila mwaka, na sababu ni nyingi. Lakini pili, bei ya sukari ni gharama. Gharama zetu za umeme, sukari inatumia sana, viwanda vya sukari vinatumia sana umeme. Gharama zetu za umeme ni kubwa. Nchi yetu inakwenda kuzalisha umeme kwa kutumia nguvu ya maji mto Rufiji. Mwakani mwezi wa 6 umeme utakuwa tayari. Matarajio yetu ni kwamba tukianza kupata umeme huu wa gharama nafuu, viwanda vyetu vitaweza kuzalisha sukari kwa gharama nafuu zaidi. Kwa hiyo bei ya sukari itapungua.
Okay.
Kwa hivyo hizi bidhaa, kila bidhaa ina habari yake. Ukienda kwenye mafuta, kwenye alizeti hali kadhalika. Tuna mkakati sisi kwa kuongeza uzalishaji wa mbegu za alizeti ambazo ndio tatizo. Tunahitaji tani milioni 2 za mbegu za mafuta huko, lakini tunachozalisha kama tani laki ngapi tu, kidogo sana, kama 600,000 tu.
Okay.
Hazitoshi mahitaji. Kwa hiyo ukishakuwa namna hiyo, hauna namna, utahitaji kutoka nje. Ukihitaji kutoka nje, kule bei zikipanda na huku ngoma inapanda.